Ngoja kwanza. Beba tu nataka tu kila siku sex inafanyiwa kwa bedroom surely. Hebu angalia sahii huko nje sahii watu wanapita pita. Unaona sahii ni mchana. Alafu watu wasikie kitanda ikifanya chik chik chik. At least tubadilishe tende mahali kwingine. Ah.
Babe, relax. Si ungesema unataka tufanye aje sasa babe?
Si tubadilishe mahali kwingine.
Babe.
Babe, wewe unajielewa kweli eh? Ukiona ka kitu kama haka hivyo na kama mattress venye kanakaa kitambo mtu afika hapa hivi alale. Si mtu hata anataka kama mbavu zinamuma, mimi sitaki. Heri ufanye kitu kingine lakini mimi sitaki.
Sasa babe tufanye aje?
Hebu angalia ka kitu venye kanakaa, tafuta njia nyingine.
Babe, sasa unaona aje tukifanyia hapa? Najua utafurahi sana, eh?
Babe, unajua unashindwa kujielewa wewe. Jikoni. Unajua hapa hivi ni pali pa respect. Chakula na germs ikiingia kwa chakula. Unajua mimi nashindwa na wewe sana. Ami hapa hivi siwezi fanya hata wageni wakikuja kwa hao, wataona ni nini? Tunaweka germs kwa chakula bana.
Babe, sasa unaona aje hapa? Hmm? Si hapa sasa iko fita. Sasa hapa najua sasa hapa sasa najua huwezi kataa kia Mungu.
Hapana, choo hapana. Choo ni ya kuendea hata ama ni ya kuenda kufanyia babe, hapana.
Sawa basi. Babe, nimekupata sasa, eh? Babe, sasa tunaweza malizia hapa. Si hapa iko fiti. Hebu angalia kiti sasa. Hebu angalia mattress. Sasa hapa hutaumia, eh? Hapa iko chonjo.
Ai. Hey. Pale penye wageni wanakuja kukaa viti, eh? Hata wazazi wanaweza kuja wakakalia. Hapa ndo wanataka tufanyie? Hapana. Hata pasta anaweza kuja kwa nyumba akae kwa hizi vitu. Eh, hapana. Ai ai. Hapana. Eh, hapana.
Unajua sasa naona kama ungetaka ungeniambia tu hautaki. Mashida ukizungumza zungumza zungumza kumbe hautaki. Hebu toka uende.
Ah!
Hebu toka uende. Si ungeniambia tu hautaki.